Naam, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi ala kulli hal, alhamdulillahi bi ni'mati llahi tatimmu salihat, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, ba'd. Ndugu zangu wafuatiliaji wa chaneli zetu hizi za Jureej, kwanza nikukaribisheni tena kwa mara nyingine. Msiache kufuatilia, kusubscribe chaneli, kushare na kukomenti. Leo insha Allah darasa yetu ya leo inahusiana na mapenzi. Mapenzi ni nini? Mapenzi ni kupendwa, kupendwa na watu, kupendwa na jamii au kupendwa na anayekupenda. Alhubbu liman yuhib, alhubbu liman yuhib, mapenzi ni kwa yule ambaye anayekupenda. Na mapenzi makubwa sana ni kupendwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ili Allah akupende, basi na wewe uweze kufuata yale ambayo anayoyataka na kuyaacha yale ambayo anayokukataza. Ukishapendwa na Allah, basi watakupenda viumbe wake wote. Aliyependwa na Allah atapendwa na malaika. Aliyependwa na malaika, basi malaika wanakuwa ni kwamba wanatangaziana kwamba jamani, fulani anapendwa na Allah, basi anyie mpendeni, watu wa mbinguni. Lakini ardhini pia kadhalika inatokea mapenzi ya kupendwa na watu wa ardhini. Ikiwa wewe unapendwa na watu wa mbinguni, basi watu wa ardhini kadhalika watakupenda. Idha ahabbaka arrahman yuhibbuka Allah nas, watakapokupenda, atakapopenda Allah, basi na watu pia watakupenda. Idha ahabbaka ahlu samaa yuhibbuka ahlul ardhi, watakapokupenda watu wa mbinguni, basi kadhalika watakupenda watu wa ardhini. Ndugu yangu, tengeneza mapenzi ya kupendwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ili wakupende watu wote wa ardhini. Ndugu zangu, mapenzi ni kitu kikubwa sana. Kupendwa ni kitu kikubwa sana. Sasa mapenzi ya Allah hayo unayatafuta wewe katika kutii na kutekeleza yale maamrisho na kukatazika na yale makatazo ambayo ameyakataza. Sasa mapenzi ya kupendwa na viumbe, ya kupendwa na watu, kwanza kujipamba katika tabia iliyokuwa nzuri, kujipamba katika tabia iliyokuwa njema, basi watu watakupenda, watu watakuthamini na watu watakujali. Lakini ndugu yangu, utakapokuwa uko kinyume na hivyo, basi hakikisha ya kwamba au hakika ya kwamba watu hawatokuweza kuwa na mapenzi na wewe. Ndugu yangu msikilizaji na mfuatiliaji, alaika biduai wa alaika bi fi'li alkhairati, kutenda matendo mema, lakini na dua na kumwomba Allah. Katika upande wa dua pia kadhalika, zipo nyanja ambazo unaweza kuzitumia wewe ili kuweza kufika katika hali hiyo ni ya mafanikio ya mapenzi. Zipo dua na pia kadhalika zipo nyenjo mbalimbali, zipo dawa ambazo ukizitumia dawa hizo basi pia kadhalika zitakupelekea kupendwa. Mathalani, kama wewe utakuwa katika hali ambayo umefanyiwa ubaya, maana yake kuna uchawi ambao wa kufarakanisha au uchawi ambao mtu anafanyiwa ubaya, ubaya huo ni wa chuki au kuchukiwa, wanaita kupewa gundu. Sasa hii zipo kuondosha hiyo hali katika hali ambazo ni za kusoma dua. Unapokuwa ni mwenye kudili na kusoma dua, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuondoshea hizo hali za hayo magundu. Napenda sana kuisoma ayatu Inshirah, suratu Inshirah, alam nashraha laka sadraka. Hii ni sura ambayo inapelekea mtu Allah Subhanahu wa Ta'ala kumpa wepesi katika ile hali ambayo iliyokuwa ngumu au iliyokuwa hali ambayo imekuwa ni yenye uzito kwake yeye. Mathalani, unakuta kwamba mtu amepigwa hiyo sihiri au huo uchawi wa kuweza yeye kuonekana kwamba anagundu au kutokubaliwa na kupendwa na watu. Unaisoma hiyo alam nashraha laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi ankadha dhahraka wa rafa'na laka dhikrak Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Basi Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ni mwenye kukupenda na utapendwa na viumbe, na Allah subhanahu wa ta'ala atakufanyia wepesi katika kupendwa. Usihangaike ndugu yangu kwenda kwa watu ambao pengine kwanza watakutoa wewe katika reli, mwisho wa siku utakuwa katika hali ambayo sio yenye kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Mche Allah na dili na vile vitu ambavyo havina madhara. Wassalamu alaikum warahmatullah.